Na penzi la Zari na bebi wake limerudi moto tena, yani ni kama vitu vimeanza upya kabisa. Na hii hapa ni mara baada ya kumalizika kwa sherehe za birthday party ya Tiffah Dangote kule South Africa, ambapo kulikuwa na maneno mengi sana, ikiwemo pia watu kuhisi huenda mwamba atakuwa amemind ile kinomanoma na kuzima data kabisa. Niko na full details leo, na huenda pia hii ni moja kati ya story ambayo itakufurahisha kwa wewe ambaye umekuwa ukitamani kuona maisha ya Zari pamoja na Diamond Platnumz yanaendelea hivi ambavyo wanaishi sasa hivi. Nikimnukuu pia Zari the Boss Lady juzi kati hapa alisema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi wamekuwa marafiki wazuri kuliko hata siku za nyuma walivyokuwa wakiishi. Yani sasa hivi walivyoachana, wanalea watoto, wamekuwa mabest friend wazuri sana. Sasa kuna video clip ambazo zilikuwa zikitembea sana kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii, Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady, vile ambavyo walikuwa wakienjoy. Unajua zile moja kati ya tabia ambayo nimeigundua pia kwa wazazi wengi, wanapoona mzazi mwenzake anataka kukutana na yule mwanaume ambaye amezaa naye mtoto, yani katika zile harakati za kuenda maybe tunasemaga kusalimiana au kuzungumza kwa ajili ya mtoto, watu wengi wamekuwa wakitoa masharti mengi sana kwa wazazi wenza, yani kwamba bwana, nyinyi mkikutana mimi naomba mkae nje, ama kuna mwingine anamsindikiza kabisa. Halafu hizi mambo za kukumbatiana kumbatiana watu wanakuwa hawazitaki kabisa. Lakini kwa Zari the Boss Lady imekuwa tofauti kabisa this time around, pale ambapo amekutana na Chibu mtoto Bisandra. Wengi tumeshuhudia ya kuyaona, na nafikiri pia kupitia hapa hapa Hot Chamber tulikusogezea zile ilikuwa inachezwa staili gani mnaitaga hizi da kwaito sawa na Zari pamoja na Chibu Dangote. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa na ushikaji fulani hivi wa kiuno kwa Zari the Boss Lady, ambapo watu wengi walikuwa wanasema da yani ni kama ni vizuri hawa watu wakirudiana. Lakini swali kubwa lilikuwa ni kwamba inakuwaje kuwaje, yani huko upande wa pili kwa bebi wake Chibu, mambo yatakuwa yanaenda vipi? Yani jamaa atakuwa amechili na amesikilizia vipi hii story anapomtizama Zari akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia story zilienda mbali zaidi, watu wakiamini kwamba huenda mwamba sasa hivi na Zari ikawa ndio basi tena. Na tumeshuhudia pia Zari the Boss Lady hapa katikati, yeye pamoja na wanaume wake ambao wamekuwa na mahusiano nao haendi nao kwa muda mrefu, yani amekuwa akiwa na mahusiano kwa muda fulani hivi, kama mwezi, wiki tatu zeni wanapotezana. Tunamkumbuka mwamba ambaye alikuwa anaongoza kwa kulamba lips, ambaye aliachana na Zari the Boss Lady siku za hivi karibuni, kabla ya kuwepo na huyu shemeji yetu ambaye tunaambiwa pia ni mganda mwenzake. Kile ambacho kili happen ni moja kati ya mabro ambao walipelekea Zari the Boss Lady kuonekana ni kicheche sana, baada ya kuonekana kwenye mahusiano kwa muda mfupi wakikumbatiana, kubebana, hagi, kesi za hapa na pale, and then mwamba akadisappear. Lakini baadaye tulipata story kwamba yule ni moja kati ya wale watu ambao humlipa Zari the Boss Lady pesa kwa ajili ya kuwapeleka mjini. Unajua siku hizi hata jina bwana ni muhimu au vipi bwana? So watu kama kina Zari wamekuwa wanalipwa pesa pia kufanya hivyo. So tulikuwa tunategemea pia huenda mwamba atadisappear this time around, lakini imekuwa ni tofauti. Huyu jamaa anaonekana Zari anampenda sana na wanapendana kiukweli, kwa sababu Zari baada ya Diamond Platnumz kuondoka tu in a second, yani muda mfupi tu ameposti hizo hapo picha akiwa yeye pamoja na mwamba wakiwa kwenye gari wamekumbatiana, wanatabasamu, wana furaha. So ni kama jamaa pia ni mzungu fulani hivi ambaye hana tabia zile za Kiswahili. Alimruhusu Zari wafanye yote wanayoweza, lakini baada ya hapo warudi kuendelea na mapenzi yao. Yani anaamini kabisa hawa ni wazazi, na ukizingatia pia pale kulikuwa na familia kubwa, mama yake Diamond na watu wengine. Kwa maana hiyo ilikuwa ni ngumu pia kwa Zari maybe kuweza kutoka na Diamond Platnumz wakafanya vitu vao, japokuwa haishindikani. Yani wanasema halishindwi jambo. Nakuja kusikia story baadaye, bwana Chibu alikumbushia fulani hivi, unajua zile. Japo pia Zari alifunguka kama nilivyokujuza kwamba anatamani waendelee kuwa mabest friend hivi hivi, kwa sababu tangu wamekuwa hivi wamekuwa wanaishi vizuri sana. Hata namna wanavyolea watoto sasa hivi ni vizuri kuliko hata before ambapo walikuwa pamoja. Kwa hivyo hii ni moja kati ya habari nzuri kwa Zari, kwa sababu yuko tayari na bebi wake na mapenzi yanaendelea kama zamani, yani zama za kale. Kuhusiana na Chibu, tunajua mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, hatujaona kama wamekutana, lakini tumeona pia wamekuwa vizuri. Juzi Diamond alimuita Zuchu kiziwanda wangu jana, iwapo baada ya Zuchu kuposti.
Akiwa London kwa ajili ya kufanya performance kali ya show yake. E bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Umejifunza nini juu ya hiki ambacho kimefanyika South Africa kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz? Uwe huru kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini na ukarejea moja kwa moja. Mimi hapa mjengoni like now Hot Chamber, mimi ni Samba, unachokitizama nimekujuza pia, so make sure that unadropisha ujumbe wako hapo chini na mimi pia naenda sawa, au vipi? See you next time mtazamaji, endelea kuitizama Hot Chamber.